Continue.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana. Uadilifu wake wadumu milele, nguvu yake
Uadilifu wake wadumu milele, nguvu yake
inatukuzwa kwa heshima.
Nguvu yake inatukuzwa kwa heshima. Kuna watu wamejiondolea heshima kwa sababu ya kutokutenda mema, lakini unataka heshima, unataka urejesho, basi tenda wema, tenda mema, kuwa mtu mwema, mche Mungu, kuwa mkarimu, wasaidie watu, utaona heshima. Heshima itakuja. Hautatukana watu ukiwaambia hamniheshimu, hamniheshimu. Unalazimisha uheshimiwe. Wewe unataka uheshimiwe kwa lazima. Ha? Hakuna hiyo. Niliwaambia jana, mtu analipwa kulingana na vile ametenda.
Yes.
Heshima, saidia watu. Mungu atakupea nguvu. Hautakuwa mzee wa kujikunja, utakuwa mzee wa straight.
In Jesus name.
Utakuwa na mvi, lakini umesimama straight kwa sababu ya matendo mema, kwa sababu wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu mcha Mungu, wewe ni mtu mwadilifu.
Mema. Mwema. Mungu.
Haleluya.
In Jesus name.
Ehe.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10 na ndio mstari wa mwisho.
Yes. Watu waovu
Unasikia, mstari wa mwisho unaongea kuhusu waovu. That's why viewers, nimekuja kukutoa kwa uovu, nikuleta kwa wema. Hili ukiwa ndani ya wema utaona mema, ukiwa ndani ya wema utaona mazuri.
mema. Mema.
Wacha kiburi, tenda mema.
Mema.
Wacha dhambi, tenda mema.
Mema.
Ehe.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana. Watu waovu huona haya kuudhika.
Watu waovu huona haya kuudhika.
Kuudhika.
Watu waovu huona haya kuudhika, wanasikia vibaya sana.
Yes.
Na ukisoma Biblia vizuri, ukiendelea kuchambua, inasema kwamba wataangamia gizani na uovu wao.
Wa.
Viewers all over the world.
Haijaisha.
Ehe.
Husaga meno kwa chuki na kutoweza.
Usaga meno.
Na kutoweka.
Wanasaga meno kwa chuki, mwisho wanatoweka, mwisho wanakufa, wanaenda sawa kwa sababu ya ubaya wao.
Kwa chuki na kutoweka. Yes. Ndiyo. Yes.
Mtu muovu usikia chuki, anacheka kicheko, hey, lakini kicheko cha chuki, hey, kicheko cha unafiki.
Na
Maandiko yanasema yeye hutoweka na kwenda, wanakufa, wanakwenda na chuki zao. Wewe sitaki ukufe, mimi nataka uokolewe. Toka ndani ya hiyo chuki, toka ndani ya ubaya, wacha kusaga meno ya unafiki.
in Jesus name.
Ukiona mtu amebarikiwa unajifanya unamuongelesha kwa simu, hey, hello, hey, nakuona siku hizi, nakuona siku hizi na umeudhika ndani ya roho, nakuona siku hizi na una furaha na mwenzako. Let me tell you, wakati unakuwa na jealous kwa sababu Mungu ameinua mwenzako, wewe na huwezi kuinuliwa. Lakini kama unataka uinuliwe, furahia baraka za mwenzako, tengeneza urafiki na yeye, na wewe Mungu atakuinua. Ile spirit itakufuata. Ni vile niliongea juzi nikasema mimi ni pastor, nikianza kutukana mhubiri mwenzangu ana kanisa kubwa, ninasema ule ni devil worshiper, ule ni wa majini. Mimi nami sitaki washirika wengi, nitakuwa nakataa ile roho, but nitasupport ile ministry, ndio na mimi Mungu anipeleke kiwango kingine. Ukiona mwenzako amefanikiwa, mfanye awe rafiki yako, tembea na yeye ili na wewe ile roho ikuingie, maisha yako iende vizuri. Mwisho utoweka.
Mstari wa mwisho.
Ehe.
Matazamio ya mtu mbaya
Matazamio ya mtu mbaya huishia patupu.
huishia patupu. In Jesus name.
Matazamio ya mtu mbaya, tamaa ya mtu mbaya huishia patupu.
Mbaya.
Wewe hutaki kubadilika, wewe hutaki mema, lakini unatamani siku moja uishi vizuri, unatamani siku moja familia yako ikae vizuri, na uko ndani ya roho ya ubaya. Sio mimi naongea, ni Zaburi 112 verse 10 ndio inasema matazamio ya mtu mbaya huishia patupu.
One. Patupu.
Viewers all over the world, God bless you so much.
In Jesus name.
Mungu akubariki.
In Jesus name.
Mungu akutende mema.
In Jesus name.
Mungu akupatie kibali, akuinulie anga mpya, akuinulie madhabahu mapya, akuinulie madhabahu mapya.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
Hata kama uko hapo, watu wanakucheka, watu wanakusema vile unatembea, vile unavaa. I want to tell you this night, maana saa hii ni usiku, saa hii ni usiku, naongea na wewe usiku huu, ninasema hicho kicheko ni vile hawa watu hawajui, lakini hicho kicheko kitakuwa baraka kwako unapobadilika na kuwa mtu mwema na kuwa mtu mnyofu.
In Jesus name. In Jesus name.
Utapata fedha, mali itaandamana na wewe, uzao wako utafanikiwa, utabariki watu, heshima itakuja, uregesho utakuja, na wale waliokucheka watakuinamia, wale ambao hawakupendi watakupenda kwa sababu umekubali kubadilika.
In Jesus name. In Jesus. In Jesus name.
Uko hapo nyumbani, uko kwenye simu yako, uko kwa laptop yako, una watch haya mahubiri kwenye Facebook, kwenye YouTube. Nataka tu nikwambie Mungu akubariki sana, akutende mema na kuinulia anga mpya.
In Jesus name.
Nitakuwa hapa tena kesho, nitakuwa naongea kesho kwa topic ingine. Kesho nitakuwa naongea umuhimu wa vipawa. Kesho nitakuwa naongea kuhusu umuhimu wa vipawa. Mtu akiwa na kipawa, kipawa hufanya nini? Umuhimu wa vipawa kanisani. Hiyo ndio timu yangu ya kesho. Kwa hivyo wale ambao mnaendelea kunifuatilia, wale mko mbali, wale mko kule Amerika, basi wewe endelea kufuatilia na Mungu anaendelea kuzidi kukujenga. Mungu atazidi kukubadilishia anga na kukupeleka kiwango kilicho kikubwa sana, kiwango kilicho kikubwa sana, kiwango kilicho kikubwa sana. Huu ni mwaka wa favor. Huu ni mwaka wa favor. Na mimi nataka nikwambie, hata kama kuna vitu vimedelay, hiyo delay after hii corona, after coronavirus, unaenda kuamka upya, unaenda kuamka na nguvu za ajabu. Makanisa nimeona yakiinuka na uwezo mkubwa. Nimeona ile siku kanisa limetangaziwa Jumapili, nimeona makanisa yakiwa yamejaa watu, because watu wako na neno la Mungu, wako na kiu cha neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Ukipendezwa na mafundisho haya, basi unaweza ukaandika in Jesus name na useme, mtumishi wa Mungu, nataka nikuwe partner wa haya mafundisho. God bless you. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, na kuinua wewe ni Mungu.
Yesu.
Naleta mtazamaji mikononi mwako, naleta msikilizaji mikononi mwako, huyu ambaye ana watch Facebook, huyu ambaye ana watch kwa YouTube.
Ndiyo Yesu. Kristo Yesu. Baba yangu. Baba.
Baba, mbariki, mpatie kibali Bwana.
Mbariki Yesu. Yes.
Ameamua kulipa gharama ili asikilize mafundisho haya, ili mafundisho yamuingie.
Ndiyo Yesu. Kristo. Kristo Yesu.
Baba, mpe kubadilika, mfanye kuwa mtu mwema, mtoe ndani ya ubaya, leta wema ndani yake.
Mpe Yesu. Mfanye Yesu. Ndiyo Yesu. Baba yangu.
Alikuwa akupendi, wacha akupende sasa, ili mali na baraka ziandamane pamoja naye, ushindi na neema, heshima Baba za mbinguni ziandamane pamoja na msikilizaji.
Baba. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Yesu. Yes. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, ninakuinua nikisema ni asante, maana neno limesema mtu anayekucha Bwana yeye haogopi hata atakaposikia habari mbaya.
Inua Yesu. Asante Yesu. Ndiyo Yesu. Baba. Yes. Ndiyo Yesu.
Ninajua huyu msikilizaji amejengwa na hili neno na hataogopa kamwe kulingana na kile kinaendelea.
Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. In Jesus name.
Asante mwana wa Mungu kwa sababu umetenda, na ni kwa jina takatifu nimeomba na kuamini, amen.
Asante Yesu. Ndiyo Yesu. Amen.
God bless you.